Tukasema kwamba imekuwa ni gumzo tangu jana baada ya kuibua katika mahakama ya michezo ya Wasafi FM ni kuhusiana na malalamiko ya timu ya soka ya Mtibwa Sugar ya pale Manungu Turiani, ambao wao wanailalamikia Young Africans kuwapiga chenga juu ya malipo ya baadhi ya malipo, si ndio, ama sehemu ya malipo ya mchezaji Abuutwalib Mshery Nyanda huyo ambaye Young Africans walimsajili akitokea kunako timu hiyo ya pale mkoani Morogoro. Haya yamejiri baada ya Mtibwa Sugar wao kupitia kwa msemaji wao Thobias Kifaru Ligalambwike ambaye yeye amefunguka mengi zaidi. Kwani dawa ya deni si kulipa, Pomkai?
Ndiyo, dawa ya deni ni kulipa.
Au Hansi unasemaje, dawa ya deni ni kulikimbia?
Ni kulipa.
Dawa ya deni Mkongwe, dawa ya deni, wewe mdeni wako ili umalizane nayo unafanyaje?
Ni kulipa.
Inategemea na makubaliano.
Okay, makubaliano yakienda ndivyo sivyo?
Unachukua hatua stahiki.
Kama mbwai?
Na iwe mbwai.
Kwani dawa ya deni ni nini kwa upande wako Nasir Khalfan?
Moto.
Dawa ya deni moto vipi wewe?
Unajua dawa moto ni moto.
Wewe unawaza moto. Dawa ya deni nini?
Dawa deni ni deni.
Dawa ya deni deni. Haya, kama unaungana, maana huyu yeye ndio amekuja na hii ni mpya naisikia leo kutoka kwa dawa ya deni ni deni.
Dawa ya deni ni deni.
Sasa huyu anaweza akawa yuko sahani moja pengine na wale ambao wanayakimbia madeni. Lakini si tusiwe waongeaji sana. Tuende kwa wao Mtibwa Sugar ambao wamezungumza kwa kina zaidi kuhusiana na scenario nzima ambayo inaendelea juu ya swala la mchezaji huyu kwenda Young Africans na kile ambacho Young Africans wanawafanyia.
Na kubwa hapa wale ambao wanatufuatilia ni pesa ya uhamisho wa Abuutwalib Mshery, golikipa huyu, kwa sababu Yanga walivunja mkataba. Walivunja mkataba wa Abuutwalib Mshery ambaye alikuwepo Mtibwa Sugar na alikuwa bado ana mkataba.
Mtibwa Sugar.
Kwa hiyo pesa ya uhamisho tukae hapo, ni pesa ya uhamisho.
Na uzuri Pomkai mkali wa Dimba, tuko na meneja, si ndio?
Ndio. Ndio. Tupo na meneja
Meneja, tuko na meneja wa mchezaji hapa.
ambaye alihusika kwa 100%.
Sasa alihusika na yeye ana maswali ambayo atapaswa kuyajibu kutoka kwa wanahabari ambao ni sisi hapa studio pamoja na wasikilizaji ambao wanatufuatilia.
Ndio. Kabisa.
Tutaruhusu pia simu na yeye atasaidia.
Kabisa kabisa.
Lakini shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Tunaenda kumsikia Thobias Kifaru Ligalambwike muda mchache kutoka sasa.
Hello everybody. Mnajua.
Apiga hawa, lakini ndo vile Kiswahili, kwa hiyo sisemi. Goli la 9, Ridhiwani Kikwete akionekana kufurahi pale pamoja na mwenyekiti wa DRFA. Mashabiki ndio hivyo tena, wote wamenyanyuka. Magoli mawili yote akipiga vichwa. Ramadhani Chalamanda angefanya nini tena? Ameruka kwa kadri ya uzito wake na hapo ndipo alipoishia.
Yes, tumeamkia huko Jangwani pamoja na Manungu Turiani. Kwa hiyo hili tunaenda kuliweka sawa na tutajua. Tuliwaahidi kwamba tukirudi kidogo tutaenda kumsikia Thobias Kifaru Ligalambwike. Unasemaje Pomkai?
Kabisa.
Twende tumsikilize Kifaru.
Ni kweli yalifanyika makubaliano pande mbili, nasi tukaamini Yanga ni watu wazuri, watu wema, ni ndugu zetu. Wanasema michezo ni furaha. Kwa hiyo tulimruhusu Abuutwalib Mshery kwenda Yanga kwa makubaliano kwamba wao watatekeleza baadaye matakwa yetu ambayo tumekubaliana na Yanga. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza, bado uongozi wa Yanga haujatekeleza yale makubaliano ambayo tumefikia. Wakati sisi tulikubali kumruhusu Abuutwalib kuridhizi kumruhusu kwenda Yanga kwa makubaliano kwamba wao wangetekeleza kwa makubaliano ya muda mchache, lakini toka Januari mpaka sasa wala hatujaona, na hii inatupa shaka sana.
Mtibwa inatupa shaka uongozi kwamba jambo letu sisi tulikubali kuruhusu, na wao walikuwa na mhitaji Abuutwalib kwa uharaka sana baada ya yule kipa wa kwanza kwenda kwenye michuano ya kimataifa kwa timu yake kule nje ya Tanzania. Tulijua walikuwa na shida sana kumpata Abuutwalib, tukasema hawa Watanzania wenzetu.
Yanga nini kinakwamisha pengine kutekeleza hayo makubaliano ambayo mlikubaliana? Kwa sababu kwa mujibu wa makubaliano ilipaswa Januari 30 Yanga wawe wameshawapatia pesa ya uhamisho wa Abuutwalib Mshery. Pengine sasa wao wamejibu vipi mpaka hivi sasa Yanga?
Nadhani tumekuwa kidogo shida mawasiliano kati yetu na Yanga, tofauti na vile ambavyo tulikubaliana awali. Sasa klabu kubwa hii kujibishana kwenye vyombo kama hivi si vizuri sana, lakini sisi tunaomba tu kwa vile ambavyo makubaliano yalivyofikiwa basi watekeleze ili mambo yawe sawa sawa, sisi roho zetu ziwe sawa na wao waendelee kumtumia Abuutwalib Mshery. Lakini tunaonekana sisi ndio tunapata shida sasa, tuna haha kuwatafuta wao baada ya wao kututafuta sisi, kututimizia kile ambacho kilitakiwa.
Kwa hiyo Yanga wamemaliza shida yao, ndio maana wanaona kama nyinyi si kitu.
Maana tunafikia mahala unachoka, na sisi tunafika mahala maana kama tunabembeleza, wakati wao sisi tuliwaruhusu kwa roho nyepesi sana, nenda Abuutwalib kafanye kazi kule, sisi baraka zote tunakupa. Makubaliano kwamba Yanga wangetimiza yale ambayo tumekubaliana na Yanga, lakini mpaka leo tunavyozungumza imekuwa kidogo tofauti.
Hatua gani sasa zinafuata baada ya Yanga kuwapiga piga chenga? Mtatua TFF ama mtatua Siputanza? Pengine Kifaru, bainisha hili.
Sisi tunaendelea kuwasubiri, lakini si jambo zuri sana kwetu kama wana michezo, tunategemeana. Nadhani tu hili limefika kwao na watatekeleza haraka, nadhani watatekeleza. Tutakuwa pole kuona namna hatua ambayo wataichukua. Babu tulishamaliza na kutoa baraka kwa Abuutwalib Mshery kwenda Yanga, lakini matakwa ya Yanga mpaka sasa kwa kile ambacho tulikubaliana na klabu kubwa hii. Sasa sisi tuna mshangao kidogo, wenzetu hawa tunachowaomba tu basi kwa ujumbe huu, mpaka kufikia hapo tumesha namna ile tunapigana pigana chenga, Waswahili wanasema. Sasa si jambo zuri sana, sisi tunawaamini na tunawapenda, hebu watutekelezee yale, alafu mambo yawe sawa sawa.
Kwa hiyo mnawapa siku ngapi Yanga wawe wametekeleza hayo ambayo mnayahitaji?
Unajua sisi klabu yetu ndogo sana, na sisi kama chuo tumetoa vijana wengi kwenda Yanga, vijana wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo tutegemeane, tunapokubaliana jambo basi walitekeleze, tunapokubaliana jambo walitekeleze, nasi tuna sababu ya kusema hivyo. Kwa hiyo tusifikie hatua mbaya sana, kikubwa kwamba waangalie makubaliano yaliyofikiwa yanatekelezwa namna gani.
Naam, ni Thobias Kifaru Ligalambwike, moja kati ya wasemaji wa kongwe sana katika mpira wa Tanzania, msemaji wa timu ya Mtibwa Sugar, na kwa muda wote huo na ukongwe wake huo amehudumu katika timu moja, au unasemaje mkongwe, si ndio?
Ni kweli.
Yes, amehudumu kwa muda mrefu katika timu moja ya Mtibwa Sugar. Wako wasemaji ambao amewahi kutoka huku akaenda huku, tunaona ni rekodi hiyo ambayo inashikiliwa na msemaji wa Young Africans wa sasa, Haji Sunday Manara. Lakini bwana ameendelea kukomaa pale pale. Umemsikia vizuri Kifaru Edo Kumwembe.
Nimependa ulivyosema ni mkongwe. Alipaswa kujua tabia za Simba na Yanga. Yeye pamoja na rafiki yangu Jamal Baisa walipaswa kujua tabia za Simba na Yanga. Nataka kuwalaumu Yanga kwa walichofanya, lakini nataka niwalaumu Mtibwa zaidi. Hawa ni rafiki zetu bwana, kwa hiyo tukawaambia tu hakuna mambo hayo bwana sasa hivi bwana.
Hamna urafiki katika masuala ya kazi.
Weka hela hii contract ya there brother. Weka hela hii hapa ndio uondoke na mchezaji. Sasa kama umeanza verbal agreement, dakika hizi sisi tunakusaidiaje? Kwa sababu Yanga walikuwa desperate kumpata Mshery. Yanga hawakosi hela hiyo. Hata tawi la Yanga Morogoro na matajiri wa Morogoro tu pale mjini.
Wangelimaliza kule kule.
Hawawezi wakawa wanaidai Mtibwa wanadai Yanga shilingi milioni 100. Itakuwa ni hela hizi milioni 30, milioni 20, milioni hizo hizo za kawaida. Unashangaa kwa nini swala likuisha hapo hapo. Alafu Mtibwa wakawaamini Yanga kwa mdomo. I can tell you, rafiki yangu Mkule, nilikuwa nazungumza hapa majuzi hizi timu jinsi zilivyoacha madeni mengi nchi, mahoteli, mabasi na kila kitu.
Kwenye mahoteli.
Hadi hawa wachezaji wao wenyewe wa zamani watakwambia kuna hela fulani hatukuwahi kulipwa. Wao waliacha mpira wakina Mohamed Hussein na wengineo. Kwa nini unaamini katika maneno tu? Dunia ya leo hii unaamini katika maneno tu. Hiyo moja, lakini wameniangusha sana Mtibwa kwa kufanya suala hili kiurafiki, kwamba eti walikuwa wanamhitaji sana. Unapomhitaji sana tena ndio inakuwa vizuri sana kulipa. Ndio inakuwa rahisi kulipa.
Ulikuwa ni muda wao kupiga.
DRC
Kwanza ingetakiwa itoke cash money. Cash.
alikuwa yuko Kameruni.
Kwenye AFCON.
Kwa hiyo uhitaji wao ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo hakukuhitaji uswahili wa mdomo tu kwamba bwana unajua tutalipa, tupeni kwanza. Yanga hawana shida hiyo ya pesa, I can tell you. Kuna timu tatu, Yanga, Simba, Azam. Kulipa shilingi milioni 30 kumpata mchezaji, hawajawahi kuwa na shida hiyo. Hata kwa emergency. Wao ndio watajua wataenda kukopa wapi kama wanamhitaji huyo mchezaji. Lakini isingehusu tena Mtibwa, wangemalizana nao pale pale. Kwa hiyo mimi Mtibwa wamenidisappoint kwa sababu mimi tabia ya hizi timu nazijua.
Wameingiza ushikaji katika kazi.
Katika kazi.
Kitu ambacho ni makosa makubwa sana.
Sana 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 sana. Yaani leo kuna vilio, kuna nini, lakini vile vile.